Galanos, tumefika pale. Ni shule ambayo tumetoa, serikali imetoa shilingi milioni 900 na ushai kidogo kwa ajili ya kufanya ukarabati mkubwa kwenye mpango ule wa ukarabati shule kwa umma. Kwa hiyo nilifika kuangalia kazi inapoendelea. Tulichogundua pale, ndio ukarabati umemalizika kwa asilimia 40, bado kuna nafasi kubwa ya kufanya kazi kwenye majengo mengine, lakini tumegundua kuna mapungufu makubwa ya kimakusudi kwenye madarasa, kuna madarasa, kuna eneo ambalo ilitakiwa iwekwe chuma grills chini, lakini vile vile ghorofani. Kwa hiyo kwenye gharama zile za ujenzi ilipokuwa imedesainiwa ni kuweka chuma, lakini wakati wa utekelezaji sasa wa ujenzi wameamua makusudi kuacha kuweka chuma na akaweka matofali ya kuchoma, kitu ambacho kimeleta mvutano mkubwa kati ya mhandisi wa jiji pamoja na kamati inayosimamia ujenzi ule. Na mimi kabla sija niliambiwa, hawajaniambia wao. Mimi kuna msamaria mwema ameniambia kwamba kuna kitu ambacho kinafanyika ambacho sio ni kinyume cha taratibu. Sasa wasiwasi wangu ni kwamba unapo leo hii ukikaa na kutengeneza mpango wa kujenga uka design alafu baadaye unaenda kubadilisha mbele ya safari, kwanza ni ukiukaji wa taratibu, lakini pia inawezekana ikaharibu uimara wa jengo. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba kuna harufu ya matumizi mabaya ya fedha, kwa sababu unapoacha kununua chuma ukaweka matofali ya kuchoma, maana yake umeokoa fedha. Sasa ndio maana nimemwagiza mkurugenzi wa jiji afuatilie, ajue kwa nini kuna ukiukwaji wa makusudi kuacha kufuata BOQ, na nimemwelekeza vile vile achukue hatua dhidi ya yeyote yule ambaye amefanya makosa hayo. Lakini lazima achukue hatua kwa sababu wewe mwenyewe umeona.
Nimeona ndio.
Au ulikuwa unafahamu mkurugenzi?
Hapana.
Unataka kuniambia kufahamu?
Kuhusu hiyo nani? Hapana, mimi nimefika kukagua, najua kwamba ilikuwa ime nani, nilidhani kwamba niliuliza nikaambiwa kwamba ndio ilikuwa imetengenezwa ya
Ndio BOQ nasema hivi. Sawa.
na vile vile kwa sababu nilikuwa najua pale tunatakiwa kukinga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto wanakuwa salama kwanza. Kwa hiyo kujenga ile kingo zile zilikuwa zinanionyesha kwamba tunajaribu kuweka usalama zaidi kwa watoto. Baada ya hapo tunaweka ventilation, lakini kwa kuwa imekinzana na BOQ nitachukua hatua.
Ndio. Vinginevyo tutaendelea kufuatilia ukarabati katika